Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Naitwa Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Dar es Salaam Kamata stesheni, mahala ambapo zinaanzia safari kwa Dar es Salaam hapa, safari zinapoanzia kuelekea kaskazini na hata magharibi mwa nchi kule Kigoma, lakini pia zinapoanzia safari za treni za mijini kwa jijini hapa Dar es Salaam. Bado tuko katika ule wakati wa hitaji kubwa la Watanzania kusafiri wakati huu wa msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, na kama unavyofahamu tangu tarehe 1 mwezi huu wa 12 shirika la Reli Tanzania TRC limejizatiti kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanapata usafiri wa uhakika na nafuu kupitia usafiri wa njia ya reli. Sasa tangu tarehe 1 mambo yamekuwa moto kwelikweli na juhudi kama hizo zimekuwa zikifanyika, na leo tuko hapa ikiwa ni dakika za mwisho mwisho kuelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Tutaungana hapa na kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Focus Makoe Sahani. Anazungumza kuhusiana na utofauti wa treni ya leo na treni ambazo zimekuwa zikisafiri tangu tarehe 1 mwezi huu wa 12, tangu pale ambapo kumekuwa na hitaji kubwa la wakazi wa mikoa ya kaskazini kusafiri kuelekea katika mikoa hiyo kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Sikukuu kwamba wananchi tunawahudumia vizuri ipasavyo. Wenzetu wa kanda ya kaskazini tumefunga behewa 20. Tumefunga behewa 20 kutoka hapa kwenda Moshi Arusha, na tunashukuru sana kwamba mwitikio wa wateja ni mzuri na mpaka sasa hivi ina abiria 1500. Manake nini? Manake mabasi zaidi ya 30 ambayo yanabeba abiria 45 hadi 50 yatakuwa yametoka barabarani. Lakini si safari tu, lakini pia ni utalii tosha, kwa sababu treni yetu inapita sehemu mbalimbali, na unakuta kwamba kuna mbuga yetu ya Saadani kule treni inapita, lakini kuna Mkomazi. Kwa hiyo tunategemea alfajiri tutakuwa tuko Moshi. Itatumia almost masaa 13 kwenda mpaka Moshi, lakini pia masaa 2 kutoka Moshi kwenda Arusha. Kwa hiyo tuna Watanzania wenzetu tunawaomba mtumie usafiri wetu. Kwanza usafiri wetu una bei ya chini, bei nafuu. Tunasema unapotoka hapa kwenda Moshi ni shilingi 16,500. Kwa hiyo unaweza ukaiona ile change ya kwenye mabasi itakusaidia kuongeza mambo fulani fulani kule nyumbani kwa ajili ya sikukuu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena hapo mara baada ya kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania ndugu Focus Makoe Sahani. Lakini pia alikuwa hapa meneja wa treni za abiria kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Ringo Mboma, naye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika msimu huu wa sikukuu, lakini pia namna ambavyo shirika limejipanga kuhakikisha ya kwamba sasa watu wamekwisha safiri kuelekea kaskazini, lakini nguvu kubwa inawekwa kwenye kuwarudisha kuanzia Januari, kuwarudisha kutoka kaskazini kurudi Dar es Salaam. Karibu sana tumsikilize.
Kwa hiyo sisi tulijipanga na behewa zetu tukawa tumetengeneza wakati wa low period zile, sasa hivi tunazitumia. Ndio maana tumeweza kusafirisha Jumatatu behewa 20 na leo pia tunasafirisha behewa 20 kuelekea Moshi na Arusha. Sikukuu hii itaendelea mpaka kipindi chote hiki cha msimu huu wa sikukuu ukiisha. Tunaangalia demand. Demand ya watu inapokuwa kubwa na sisi tunaongeza behewa. Na kuanzia tarehe 2, 3 mpaka tarehe 10 basi nguvu yetu itahamishiwa Arusha kuwarudisha huku ndugu zetu wa kanda ya kaskazini ambao watakuwa wameenda kusherehekea Christmas, sasa wanarudi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2, 3 mpaka tarehe 10 tutakuwa tunapeleka gari kubwa kwa ajili ya kuwachukua kutoka Arusha kuwarudisha Dar es Salaam.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena, na kama ambavyo tumekufahamisha leo hii tuko hapa Kamata jijini Dar es Salaam, mahala ambapo inapatikana stesheni ya treni zinazosimamiwa na shirika la Reli Tanzania TRC, na safari za kuelekea mikoa ya kaskazini na hata magharibi mwa nchi zinaanzia hapa. Hali kadhalika safari za treni za mijini kwa jiji hili la Dar es Salaam. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tunajaribu kutazama tazama kile ambacho kinapatikana hapa, na kama ambavyo nashuhudia zikiwa zimesalia dakika za mwishoni mwishoni kuelekea msimu wa sikukuu, kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, na kama unavyoshuhudia hapa watu ni wengi kweli kweli, wakihitaji kubwa likiwa ni kusafiri kuelekea mikoa ya kaskazini, Arusha na Kilimanjaro. Tutajaribu kuzungumza na baadhi ya abiria hapa kuweza kupata mawili matatu kutoka kwao. Naungana na mzee hapa.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Naitwa Patrick Godfrey Shemdoe,
Leo unasafiri kuelekea wapi?
naelekea Kilimanjaro.
Watu wengi wameanza kusafiri muda mrefu kidogo, lakini sasa hii inaonekana ni kama dakika za mwisho mwisho sana. Vipi, kuna nini?
Treni kwanza nimependa, nimekuja na familia juzi. Wakaniambia usafiri wa treni ni nafuu zaidi. Sijashindwa kusafiri na familia kutumia basi, lakini nimependa usafiri wa treni ni nafuu zaidi. Ni changamoto kila Mtanzania kwamba anaweza kusafiri na treni kwa sababu ni serikali imeamua kwa kila Mtanzania aweze kufika nyumbani kwao.
Haya, mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na abiria ambao wanapatikana hapa Kamata. Bado tunazungumza mawili matatu na abiria ambao wanapatikana hapa. Kaka, kwanza naomba nifahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Titus Edward.
Unasafiri kuelekea wapi leo?
Nasafiri kuelekea Moshi.
Usafiri uko wa aina tofauti tofauti na kila mmoja ana uhuru wa kuchagua. Kwa nini wewe umechagua kusafiri na train?
Mimi nimechagua kusafiri kwa usafiri huu wa reli kwa sababu gani? Usafiri ni usafiri ambao wenye uhakika na usalama zaidi.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unasafiri kwenda wapi leo?
Naenda Moshi.
Sawa sawa. Kwa nini umechagua usafiri wa treni?
Kwanza nilitamani sana kupanda treni sababu sijawahi kupanda treni. Kwa hiyo ni mara ya kwanza, kwa hiyo nataka nione kwamba usafiri ukoje.
Mpaka sasa hivi haujasafiri bado, lakini mpaka sasa hivi najua utakuwa umeshaona utofauti kidogo wa treni na aina nyingine za usafiri. Kwa upande wa gharama vipi, unazungumzaje?
Gharama zake ni nafuu, kwa hiyo ni affordable kwa kila Mtanzania anaweza akasafiri nazo. Na kwamba gharama zao kwamba hawapandishi, kwamba kwa sababu wengine msimu wa sikukuu basi wanataka gharama ziwe juu, lakini kwa sasa hivi wao hawana huo utaratibu. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo.
Mtazamaji, ni baadhi ya wasafiri ambao wanaondoka hapa leo Dar es Salaam kuelekea Arusha na Kilimanjaro kupitia treni yetu ya Deluxe kuelekea kaskazini mwa nchi. Bado najaribu kuzungumza na Watanzania ambao wanapatikana hapa. Dada, kwanza mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Loveness.
Loveness, unaenda wapi leo?
Naenda Moshi.
Unaenda Moshi kwa ajili ya sikukuu ama unaenda kuitika sensa?
Eh. Vyote vyote.
Sawa, kwa nini umechagua usafiri wa treni?
Magari yamejaa. Usafiri wa basi hamna kabisa. Ndio maana tumepanda treni.
Ni hii mara yako ngapi kupanda treni?
Mara ya kwanza.
Sawa, nini unategemea? Ama nini kimekushawishi sana ukiacha kwamba magari hakuna, lakini nini kimekushawishi sana kusafiri na treni?
Kuondoa ushamba kwa sababu ni mara ya kwanza kupanda, acha tukalione humo ndani lipo vipi.
Na ulivyokuwa unasikia sikia, umesikia nini kuhusu treni huko, watu ambao wamewahi kupanda labda wamekusimulia na vitu kama hivyo?
Nimesikia lipo vizuri, ndani kuna kila kitu. Yeah.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndio kama ulivyosikia hapo namna ambavyo shirika limejipanga kuhakikisha kwamba mara baada ya watu hawa wote kusafiri kuelekea kaskazini, juhudi sasa zinaelekezwa wakati mwezi huu wa 12 ndio unaishia ishia na tunaelekea kufunga mwaka, juhudi sasa za shirika zinaelekezwa katika kuwarudisha watu hawa kutokea kaskazini kurudi hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo bado kasi ni ile ile inaendelea. Ruti zile zile tatu kuelekea kaskazini kwa maana ya kutoka Dar es Salaam siku ya Jumatatu na Jumatano pamoja na Ijumaa, lakini pia kutoka kule kaskazini kwa maana ya Arusha kuja Dar es Salaam siku ya Jumanne, Alhamis pamoja na Jumamosi. Kutoka hapa Kamata jijini Dar es Salaam ambako tulikita kambi kuhakikisha tunakuonyesha kile ambacho kinafanyika hapa kuelekea hatua za mwisho mwisho kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, namna ambavyo Watanzania wamejitokeza kusafiri kuelekea mikoa ya kaskazini. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Kamata. Hatuna la ziada, endelea kuitazama TRC Reli TV. Nikwambie tu mtazamaji, kazi iendelee.